Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo tuna open mic na napiga mastori na my brother, mwigizaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi na movie mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend US, kutrend sehemu mbalimbali mpaka Tanzania, upande wa Afrika. Movie hizo ambazo ameachia zinaendelea kutazamwa na kupendwa zaidi, mfano kama movie ya Nora na movie nyingine ambayo imetoka tu siku hizi, ila nimewasogezeni ili tupige naye mastori tujue mengi zaidi kutoka kwake, ila atajitambulisha na mambo kama hayo. Brother, habari za saa hizi?
Salama bwana.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Yes, ningehitaji kufahamu kwanza unatokea pande zipi unapoishi?
Ya, mimi naishi Illinois.
Okay.
Mhm.
Kwa wale ambao hawakufahamu ndo first time kukuona, kukufahamu, wangependa zaidi sana kufahamu majina yako, unaitwa nani na mambo kama hayo.
Ya, kwa majina mi naitwa Ben Anthony. Nafikiri hayo ndo majina yangu ambayo yako kwenye mitandao yangu ya kijamii na hata kwenye vitambulisho vyangu ni hayo hayo pia.
Yes, na wale wasio kufahamu pia ungejitambulisha unafanya kazi gani nini, japokuwa nilikuwa nasema ni mwigizaji, lakini ingependeza zaidi pia na wewe kujitambulisha.
Ya, ni kweli mi ni mwigizaji, ndo kazi ambayo naifanya kwa sasa na sifanyi kingine, ni uigizaji tu.
Yes, nimekufuatilia kwa movie ambazo umeachia sasa hivi ni movie mbili ambazo zinafanya vizuri. Nora na ambayo ingine inaitwa Be the First. So ni movie ambazo zimeachiwa na tumeona kama picha mpya kwenye upande wa uigizaji. Nahitaji kufahamu Nora ndo movie yako ya kwanza wewe kuigiza ama aje?
Ya, hapana, Nora sio movie yangu ya kwanza kuigiza, but Nora ndo movie ambayo iko official iliyonitambulisha kama mwigizaji, ila kuna movie zingine niliigiza hapo awali ambazo sio Nora, ila bahati mbaya hazikuweza kutoka hivyo.
Oh, kwa hiyo movie iliyotoka na ukaonekana ikaenda kwa jamii ni Nora, lakini zingine uliigiza zikawa hivyo zimepotelea huko.
Ndio.
Yes, na nahitaji kufahamu kwa zaidi sana kwenye movie ya Nora. Nahitaji kufahamu maandalizi yalikuwaje. Kwanza before sijaenda huko, nahitaji kufahamu unafanya kazi upo chini ya KKT ama aje?
Nafikiri wengi mnajua kazi ya KKT Production. Ya, nafikiri wengi mnajua, na naweza nikasema kwa namna moja aidha nyingine niko chini ya KKT, na kwa namna nyingine naweza nikasema siko chini ya KKT sababu tunafanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo iko hivyo. So siwezi kusema moja kwa moja eti niko chini au siko chini.
Okay. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni kama ushirikiano kati ya nyie na KKT, si ndio? Yaani ni ushirikiano, sio eti labda uko chini amekusaini ama labda nyie mnamfanyia kazi vitu kama hivyo.
Yaani
Kwa sababu yeye ni producer na nini.
ya ni kwamba yeye ni videographer na ndo mwenye KKT Production, right?
Yeah.
But sisi ni waigizaji, kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Yeah.
Yes, na tuzungumzie movie ya Nora kwa sababu ndo movie yako ya kwanza imekuweka mjini, imekutambulisha upande wa uigizaji. Nahitaji kufahamu kwenye upande wa kuigiza movie ya Nora, mumepitia changamoto gani location zaidi sana ambazo labda ungehitaji kushare na wale wanaokufuatilia kutoka hapa Didas TV?
Yeah, kiukweli kwenye movie ya Nora changamoto hazikosagi katika kila kazi, changamoto hazikosi kabisa, lakini zilikuwa ni changamoto za kawaida ambazo hazikosi kabisa popote pale ambapo watu wanakutana, ila hali ya hewa ilikuwa ni changamoto kubwa sana kiukweli, kwa sababu tulishuti Nora kipindi ambacho ilikuwa ni winter time Marekani, so snow zilikuwa zinaanguka na sometimes kuna vitu fulani mnaweza mkavimiss ambavyo mnaweza mkavikimbilia sehemu mkavichukue kwa haraka ili muweze kuendeleza kushoot. So Hivyo, na ni movie ambayo tulishuti kwa muda mchache sana, afu hali yao ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kiukweli, mpaka kuna kipindi tulikuwa tunashindwa kula na chakula tunakiona. Ya, hizo ni changamoto ambazo ni za kawaida, lakini hali ya hewa kiukweli ilisumbua sana kwa kucheza ile movie ya Nora.
Yes, na ulipitia ugumu gani wewe kama wewe kuvaa ule uhusika wa ile nafasi ulioigiza? Yaani ulipitia ugumu gani wewe binafsi?
Ya kiukweli kila mwanzo ni mgumu na palipo nia pana njia. Ugumu haukosagi, japokuwa comment ziko nyingi kwa watu, wananipa hongera, wengine jitume, wengine niambia kuhusiana na mtazamo wao, lakini napokea na ugumu haukosagi tu. Of course, mara ya kwanza unaenda kuigiza, unaenda kuonekana mbele za watu, vitu kama hivyo, lazima tu kunakuwa kuna utofauti kidogo.
Yes, nadhani kwa wale waliotazama Nora na nikitazama wewe ulicheza nafasi ya mwanaume uko na mke wako, alafu mke wako anachelewa kuchukua mimba, lakini mnaishi kifamilia zaidi, uko na mother sister, ila kukawa familia ikawa haipendezwi na hali ya mke wako kuchukua mimba, mambo kama hayo.
Yeah.
Nahitaji kufahamu ile situation unaweza ukaizungumziaje wewe kama wewe?
Kwanza hata kama nitakuja kucheza movie 10,000 milioni, Nora ni itakuwa the best story movie and kwa sababu ya story ya movie ni maisha ambayo asilimia ya watu wengi sana, hata marafiki zangu wengi, yani asilimia marafiki zangu wengi sana, yani asilimia kubwa marafiki zangu ile situation waliipitia. Na mmoja wa my favorite friend ambaye aliwahi kuwa na mke wake pia, alikaa naye kama miaka 3 hivi na miezi 9. So ile situation ilimkutaga, lakini Mungu alimjalia na ana familia kwa sasa. So hii ni favorite story sana, ni ya kutaka tu kuambia watu wasi give up, kwa sababu sio vizuri kumjaji mtu kwa kitu ambacho kiko juu ya uwezo wake. Hakuna mtu anapenda kuolewa akose mtoto, hakuna mtu anapenda kuoa akose kuzaa. Kwa hiyo hivyo tu ni story ambayo karibia watu wangu wengi wa karibu ni maisha wameyapitia sana, so nilipenda sana ile story.
Na wewe ndo uliandika hiyo story au labda nani KKT mwenyewe?
Aliyeandika story na nadhani KKT ndo alituletea story, lakini kabla ya kuandika story tuliweza kukaa chini tucheze movie ya aina gani. Basi tukaweza kuangalia, tukaweza kutoa mawazo, tukatoa hoja, basi tukafikiana, tukaona hiyo story inaweza make sense, na that's why ikaandikwa na akatuletea, na yeye ndo aliandika story pia, lakini idea tulichangia wote, tukatoa maoni yetu, tukaona hapana, story kama hii itakuwa ni vizuri ikiandikwa, basi na ikawa imeandikwa.
Yes, yeah, kuna kipande ambacho nahitaji kufahamu kilichotokea upande wako.
Yeah.
Kuna kipande ambacho mnaenda kwa dokta, dokta anakuambia kwamba hauna uwezo wa kubebesha mimba. Baada ya hapo tena akakuita tena, alivyokuita akaita tena na mke wako ambao uliigiza naye kuja kukuambia kwamba oh, nilikuwa nimepitia kwamba una uwezo wa kubebesha mimba. Nahitaji kufahamu emotion gani ambayo ulipitia kwa wakati huo, kipindi upo location na kuigiza kipande kama hicho ambacho umeambiwa hauna uwezo, afu tena baadaye unaitwa eti una uwezo, sijui mambo niliwadanganya.
Yeah, kiukweli kwanza nisaishe kwa upande mwingine, watu wengi sana hawakuelewaga sehemu hiyo. Kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba tulishoot Nora kwa muda mfupi sana na hali ya hewa ilikuwa ni mbaya sana, kulikuwa kuna baridi, snow zilikuwa zinaanguka, mvua inanyesha, unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo kuna sini nyingi hatukutaka kuziweka tena, unanielewa? Kwa hiyo tukabidi tuifupishe. Hivyo basi, kuna ukitaka kuielewa zaidi ile movie ya Nora, inatakiwa kuna sini zingine ambazo tulizitumia kwa kuongea, sio kwa kuzionyesha.
ili kuwa make people wa understand nini wanakiona. Kwa hiyo kiukweli ndo hivyo, na ilikuwa ni kama hivyo. Unajua kila mtu umeambiwa huwezi kuzaa, inasumbua kidogo, na inafikia stage tena unaambiwa tu unaweza kuzaa, how comes, you know, but ilikuwa ni trick ambayo doctor alikuwa ameitengeneza yeye na rafiki yake kwa sababu ya kudestroy my family. That's why ilikuwa iko vile, lakini haikumaanishi tu kwamba mimi nilikuwa sina uwezo wa kuweza kumzalisha mwanamke au kubebesha mimba. Ilikuwa ni things like walimake, you know, waliplani kufanya hivyo. Yeah.
Yes, na nimepitia comment sana, nimepitia comment na kama ulivyosema, nimepitia comment, wengi wanagusia hapo zaidi. Kwa nini ilikuwaje? Why doctor aseme eti nilipitiwa ama ni trick ya doctor tu? Why? Yani ni kama watu hawakuelewa kiundani zaidi. Labda ningeomba ufafanue kabisa yani. Japokuwa umeongelea hapo kwamba kuna scene zingine hazikuonekana.
Yeah, ni kwamba na ndo maana huwezi mtu aliumbwa na mdomo na yeye ndo mwenye mamlaka na mdomo wake, anaweza kuongea anachotaka, huwezi kumpangia. But ukikaa vizuri, ukiitazama movie utaelewa nini ambacho kinaendelea. Yule nilimuoa mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Sasa yule jamaa alikuwa haja move on kwa sababu mwanamke ndo alimuacha, sijui unanielewa. So akakuwa anahitaji nafasi ya mwanamke arudi kwake. Sasa akaona njia sahihi ya kumpata. Unajua, mara nyingi wanawake wengi hasa wa asili yetu, anapokuwa kwenye ndoa ambayo anaona kama mambo hayaendeki, sometimes huwa anahisi labda ni mume wake, acha kwanza nijaribu pembeni, niangalie kama labda naweza nikabahatika kitu fulani, nijipime, sijui unanielewa. Kwa hiyo na mke wangu alikuwa akiniambia twende hospitali, mimi nilikuwa nikikataa. Kwa hiyo hiyo ilipelekea mke wangu kwenda kuingia kwenye kile kishawishi, kwa sababu yani mimi sitaki kwenda hospitali na yeye anahitaji kujijua yuko sahihi au hayuko sahihi. Ili mwanamke ajijue yuko sahihi ni lazima abebe mimba ndo atajijua niko sawa, unanielewa? Lakini alipima kwa dokta akakuta yuko vizuri, basi akaona na mimi ninahitaji mtoto, nafanyaje? Na naipenda ndoa yangu, acha nikachepuke huku nirudi. Na ikawa ni ngumu mwanamke kwenda kutafuta mtu mwingine, na wakati kuna ex ambaye bado anamsumbua. Mara nyingi wanawake wengi huwa wanarudi kwa ex zao, unanielewa? So ilikuwa iko hivyo, na ndo maana yule jamaa alipata nguvu ya kwenda kumwona dokta ambaye ni rafiki yake, akamwambia kwamba mimi yule dada bado namtaka, kwa hiyo nilikuwa naona tufanye trick. Kwa hiyo ile ilikuwa ni plan, ni trick waliamua kuiplani kwa sababu ya nini? Mwanamke avunjike moyo, a give up on me, ili ajue jinsi gani ataweza kufocus na yeye jamaa. Ndo ilikuwa ni plan hiyo. So tungekuwa na enough time, labda tungeonesha ilikuwaje, vipi, alianzaje kumshawishi, vitu kama hivyo, lakini we didn't get the chance, hatukupata hiyo nafasi kiukweli. Muda ulikuwa uko so tough for real.
Yes, na nikiangalia Be The First ni movie ambayo mumeiachia siku hizi tu ngapi ngapi hapo nyuma kidogo. Ni movie ambayo mumeshirikiana na mzee mkongwe kuigiza kutoka Tanzania ambaye anaitwa Magari. Ni mwigizaji mkongwe sana. Nahitaji kufahamu nani alimtafuta mzee Magari na kwa nini mliona yes, kushirikiana na huyu mzee kwenye hii movie itapendeza zaidi.
Ya kwanza nadhani katika kumtafuta mtu, hata mwanamuziki akitaka kufanya collab na mwanamuziki mwingine, huwa anasikiliza muziki ya yule mwanamuziki ambaye anamtaka, ndo anaangalia sauti yake, uimbaji wake, je, atafaa kwenye hii nafasi? Kwa hiyo sio kwa sababu tu ni mwigizaji ndo unaweza ukaenda ukamchukua, hapana. Waigizaji wako wengi, lakini tuliona yule mzee anaweza akafaa kwenye ile nafasi, that's why tulimchukua. Achana kwanza na umaarufu, talent yake ndio ilisababisha tukamchukua ili tuweze kunani, na aliyemtafuta kama anavyokuambia ni KKT, kwa sababu kwenye kundi letu ilikuwa ni mara nyingi tukisuggest mtu fulani, yule ambaye anapendekeza na tukilikubali ile pendekezo, basi yeye ndo atakuwa anahusika kuhusiana na swala la kumtafuta huyo mtu. Unaona, kwa hiyo alitoa hiyo pendekezo, tukamwambia basi atajua jinsi gani ya kumtafuta, na tulisaidiana tukajua anaishi wapi, basi akapata namba zake na ndio hivyo tukaongea naye na deal ikawa imeeleweka.
Yes, na nafasi yake kwenye hii movie ya Be The First Amewaongezea chochote kwenye upande wenu wa uigizaji au?
Of course, of course, of course. And kwanza watu wengi walikuwa washamsahau tuseme, na sio kumsa, yeah, of course, kwa sababu nafikiri ana miaka takribani 9 hivi au kama 8 hajatoa movie mpya. Sijui kwa upande wangu, lakini nafikiri ni hivyo, lakini watu wanamjua, people they still remember, bado wanamkumbuka kama ni mwigizaji, na that's why tulipenda tena tuweze kuigiza naye, na ni mtu bado anapenda hiyo kazi. Sema yeye na alikuwa kwenye hizo process zake, lakini alifurahi sana, he was so excited kipindi tulimwambia kwamba tunataka tufanye kazi ya movie na yeye, alifurahi sana kiukweli. Ya baada ya kufurahi tukaongea naye, basi ndio tukafanya naye kazi, na kiukweli alituongezea chochote, kwa sababu watu wengi walianza kutuuliza yeye mlimtoa wapi, si nini, vitu kama hivyo, so ilisaidia kiukweli ya
Kuna challenge yoyote ambayo umepita nayo location ambayo labda ningependa ushare na watu hapa?
sisi na yeye challenge
Yeah, labda yeah.
hapana, sidhani kama kulikuwa kuna challenge yoyote, kwa sababu kwanza ni baba, ni kama baba yetu, pili ni mwigizaji mwenzetu, alafu ni mtu tu mzuri ambaye yuko simple. Ikiwa ni kitu ambacho mnahitaji mrekebishe, mtaongea tu kawaida, no, hapa mimi nilikuwa tufanye hivi na yani, tulikuwa tuko vizuri, kulikuwa kuna challenge yote. Yeah, it was just cool.
Okay. Ya, nini kifanyike sasa kwenye tasnia ya movie ili iendelee kupiga hatua na ikue zaidi? Unadhani nini kifanyike?
Kwanza ni tuheshimu tu kazi za nyumbani, mtu na kwao, and pili tuzidi kusapotiana, tuache unafiki, tusapotiane. Na tatu ni unajua, tatu, kila mtu anajijua wapi ambako anahitaji afike. Kila mtu anaigiza, lakini kila mtu ana malengo yake. Kuna mtu ana target, mimi malengo yangu siku moja nifike sehemu fulani. Kuna mtu malengo yake yeye anataka aigize awe kama fulani. Kuna mtu malengo yake, mimi nataka niigize ili unanielewa? Kwa hiyo ili nafikiri tusapotiane tu, tusaidiane kusapotiana, tupeane moyo, vitu tu kama hivyo.
Yeah.
Nafikiri yule ambaye atabahatika basi ataweza kafika mbali. Ya, kwa sababu mimi sidhani kama nitamwambia mtu nini afanye ili afike mbali, wakati mimi mwenyewe nataka nifike huko.
Yes, na ni kitu
Sijui nanielewa.
Yeah.
Cha msingi kusapotiana tu.
Yes, na unadhani nini ambacho kinakosa kwenye tasnia ya movie kwa hapa Marekani zaidi kwa sisi wana diaspora? Nini kinakosekana ili kikizingatiwa kinaweza kikasaidia zaidi, tofauti na support na nini zaidi sana upande wa nyie ambao mko kwenye uwanja wenyewe?
Kiukweli I think lugha because yeah, I think lugha, yeah, nafikiri kuigiza katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili kidogo nafikiri itatusaidia, kwa sababu ukiangalia watu ambao wamefika mbali kwa mataifa wanayosema Kiswahili kwenye movie aidha kwenye music ni mpaka uweke ka Kiingereza kwa pale. Kwa hiyo nahisi kama lugha inaweza ikasaidia kwa watu kuweza kufika mbali zaidi, lakini kama mtu bado unaanza kuigiza kwa Kiswahili, ni kutaka kwanza uwe na kwenu, ni kutaka wewe ujijue kwanza wewe ni nani. Igiza kwa Kiswahili, ndugu zako wakujue, wakusikie, wakuelewe, then ujue ufocus uende wapi. Huwezi kutoka tu hapo ushakurupuka ushaanza mambo mengine, na wakati hata kwenu hatukujui. Unaona, mtu yeyote kwanza ili akuheshimu sehemu nyingine anataka kwanza ajue ulitoka wapi, wewe ni wapi, kwenu wapi, things like that. So I think lugha inaweza ikawasababisha watu wakafika mbali, but ni huo ni mtazamo wangu, simaanishi eti ni hivyo, kwa sababu kuna waigizaji ambao walifanya vizuri zaidi na walijitahidi kwa hatua zao, walitaka kufika mbali na walikuwa hawaigizi sana kwa lugha ya Kiingereza, ilikuwa ni Kiswahili tu. Kwa hiyo ni hivyo tu, yeah.
Yes, na watu wategemee nini zaidi sana kutoka kwenu na kutoka kwako, mipango? Na nimeona this the first kama ndo episode ya kwanza, labda itafika hadi mu episode ngapi? Yaani plani nzima ziko vipi za kazi kwa ajili ya hiyo support na na tufahamu plani ziko vipi zaidi.
Kiukweli siwezi kushare plani za kazi kwenye media, hiyo ni kosa. Hiyo ni kosa, na kitu ambacho nitawaambia ni kwamba Be The First ndio hiyo episode ya pili inakuja. Ukiona movie nakwambia eti kuna episode ya kwanza, ina maana ya pili itakuja. Ya pili ikitoka tutaanza kusubiri ya tatu. Ya tatu ikitoka tutasubiri ya nne, hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo hadi mpaka pale kwa itaishia na ndio itakuwa hapo. Siwezi kuambia eti ziko episode kadhaa ndio msubiri, hapana, sijui. Mimi mwenyewe sijui. Ninacheza tu lakini sijui episode ziko ngapi. Nikupigia simu hivi ni 1 2 3 tunatoa hii vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, na kitu ambacho nitaweza kuongezea labda watu tusapotiane na tusapotiane, especially nyinyi watu ambao mnajitolea kufungua media zenu online media, na mjaribu mkimuona mtu anafanya kitu fulani mfateni, kwa sababu msipomfata mkimkuta ameshakuwa level zingine, akiwasusa msilaumu. Unanielewa? Yaani kuna ile nilisomaga naye yule, lakini leo anakuwa nipigie simu. Je, ulikuwa rafiki yangu kipindi tuko shuleni? Jibu ni hapana.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Na tofauti na movie ni kitu gani kingine ambacho labda unapendeleaga kukitazama au kukifuatilia, aidha maybe ni kipaji tofauti na movie?
Yeah. Volleyball, basketball ni michezo ambayo niliicheza sana kwenye maisha yangu, na everyone in my family walikuwa wana believe like one day nitakuja kuwa volleyball player mkubwa, either basketball player, and ambao wananijua nilisoma nao, nilikuwa nao, wanafahamu kitu kama hicho, even my brother. And then but kipindi niko primary school nilikuwa rapper mbaya sana.
Ah.
Yani yeah, mi nilikuwa rapper yani ambaye yani hasa Professor J ndo mtu alikuwa aliniinspire sana kwenye mziki. Yani anaweza katoa mziki leo, kesho mi nishaukariri wote na naanza kuimba.
Wow.
Yeah, so nilikuwa nafikiri na nilikuwa ninajifikiria mi hata binamu zangu walikuwa nilikuwa nikikutana nao nawaimbia muziki. So kwanza wengi walikuwa nafikiriaga eti nikifika Marekani basi mimi nitakuja kuwa mwimbaji, lakini nikashangaga nilipofika tu moyo ukawa umesizi na nikakaa. But ikafika kuna kipindi tulichezea kama ka movie fulani kadogo kadogo hivi na wadogo zangu na ile Anzu Record, wakaka edit edit mambo yao tu kule, kaenda mtandaoni. Sasa kuna washikaji waliona wakasema, bro, fanya hii kazi hii unaiweza kweli kweli, fanya. Yaani wakawa wananipush, fanya fanya fanya, basi na mimi nikapenda. Unaona, nikapenda. But mi kabla ya kufanya kitu napenda niangalie faida zake na hasara zake. So mi nilikuwa nafikiria, na kuna mdogo wangu ambaye alikuwa anafikiria mimi nitafanya modeling, ndo alikuwa anafikiriaga kabisa eti wewe utafanya modeling, wewe uko role model, sijui nini, wewe ndo nakutazama kiukweli. Na nilijaribu kujiunga na masomo ya modeling hapa Chicago, lakini nilishindwa, nilikuja kufeli kuhusiana na staili ya nguo ambazo nilikuwa kwenye zile walking show zao, ikabidi uende uzifanye.
Yeah.
Nikashindwa kutokana na maadili ya Kikristo na vitu vingine na tamaduni zetu, nikaona siwezi kufanya hiyo kazi. But mi ni mtu ambaye nawa inspire watu wengi sana.
Una vitu vingi sana yani.
Yeah, vitu viko vingi.
Sema ukipima sasa, yani ukiangalia unachokifanya sasa hivi mambo ya movie na hivyo, kipindi unacheza hiyo nani basketball huku unaimba, ukijipima wewe kama unajifili wapi zaidi, yani unajiona huku ndo kali zaidi ya? Huku kwa kuigiza yani ndo hatari zaidi.
Yeah, nisiwadanganye, niwe mkweli. Mimi ni mwigizaji na sijui kitu chochote kile. Yaani napenda kuigiza na mimi ni mwigizaji, sijui chochote kile. Nothing I know. Ni mwigizaji tu. Na ndo ninapenda kuigiza, yaani napenda kuigiza, usiniambie kitu.
Yes.
Yeah.
Yeah. Sawa, nishukuru kwa muda wako brother, nishukuru kwa muda wako wa kuitikia wito kwenye mic zetu za Didas TV. Ila sitakuacha uondoke hivi, labda una chochote ambacho ungehitaji ushare cha mwisho mwisho au ambacho unatamani kuongea na mafansi wako ambacho maybe sijakuuliza, karibu sana.
Ya, kiukweli mi naitwa Ben Anton kama nilivyoweza kuambia hapo awali, na mi ni mwigizaji, sijui chochote kile. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mashabiki zetu, mashabiki zangu ambao mnanifuatilia, wadogo zangu ambaye si wangu shagi siku zote, nimeamua kuwa mwigizaji, tapambana na kila hali yoyote ile mpaka niendelee kuwapa chakula kitamu kizuri kilichoiva vizuri. Yaani hivi niko jikoni najikoki, najiandaa niwaletee vitu vikubwa na vikubwa na vizuri zaidi kwa chochote kile ambacho mnahisi kina mapungufu. Mimi kila siku ni mtu wa kujifunza, kujinoa na kujipanga. Kwa hiyo muwe na matumaini, sitawaangusha. Tuendelee kusapotiana, nitawaletea vitu vizuri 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 na vizuri zaidi. I promise.
Niseme asante na nishukuru kwa time zako brother. So watazamaji wa Didas TV na wapenzi wanaofuatilia movie za US na movie mbalimbali. So kama alivyosema my brother hapo, vitu vikali, vitu vizuri vipo jikoni na kaeni mkao wa kula. Kazi nzuri haihitaji pressure. Endelea kutufuatilia kwa update nyingi kibao. Tukutanane kwa wakati mwingine.